Wakina mama hao wa kata ya Jordom, Ganana, Gendabi na Kateshi wamesema hayo kufuatia baadhi yao waliokuwa na nyumba duni kuanza kujengewa nyumba bure, nyumba ambazo ni salama na imara na shirika lisiokuwa la kiserikali la Habitat for Humanity Tanzania linalojishughulisha na ujenzi wa nyumba za gharama nafuu, na hapa baadhi yao wanatoa ombi rasmi.
Nawashukuruni sana kwa kutukumbuka kwa ujumla sisi ambayo tulikuwa tunaishi maisha ya duni. Kama mnavyoona, shirika la Habitat kwa kutukumbuka sisi ambaye pia tulinusurika kwa majanga mlioyaona.
Ninashukuru sana kwa kujengewa nyumba. Yaani katika maisha yangu sikutegemea kama ningepata nyumba ya jinsi hii. Nashukuru sana. Na bado naomba mashirika mengine yajitokeze kuwasaidia watu wenye hali duni kama ilivyokuwa mimi.
Akiongea na baadhi ya wanusurika baada ya kuona nyumba zilizojengwa, mkuu wa wilaya Hanang Alimishi Isa, pamoja na kusema serikali imejenga nyumba zaidi ya 100 kwa walioathirika na maporomoko ya matope pamoja na kupewa misaada mingine ya kijamii. Hapa anasema wilaya bado inahitaji wadau wengine kuwasaidia watu ambao wapo kwenye nyumba duni, na hapa anasema.
Washukuru sana hawa ndugu zetu Habitat for Human Tanzania kwa kazi kubwa ambao wameifanya kwenye wilaya yetu ya Hanang. Kwa hiyo mimi ninawaomba Watanzania wote ambao wanaweza kuja kutusaidia kwa baadhi ya maeneo ambayo watu ambao hawana uwezo, kuna watu bado wana uhitaji wa hizi nyumba ambazo ni salama.
Kwa upande wake, meneja mradi wa shirika lisiokuwa la kiserikali la Habitat for Humanity Tanzania, Flavian Mgeni, anaeleza sababu ya kuwajengea nyumba wakina mama, huku mwenyekiti wa kamati ya ujenzi wa nyumba hizo kutoka halmashauri ya wilaya Hanang, Sabina Sule, anasema.
Kwa hiyo kilichotuleta kabisa katika wilaya hii ya Hanang, kwanza moja ni kwamba tunatambua kwamba wananchi wengi bado wana uhitaji wa nyumba. Tunatambua kwamba kuna janga la mafuriko lilitokea. Sisi kama shirika, kama sehemu ya kurespond kwenye majanga mbalimbali, tukaona ni vizuri tuje tushirikiane na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kufikisha huduma hii muhimu.
Kabainisha kaya 8. Hizo kaya 8 ndo zimejengewa nyumba na shirika la Habitat. Sisi kama kamati ya usimamizi, kazi yetu kubwa ni kuhakikisha mafundi wanajenga nyumba kwa kufuata ramani zile ambazo wamekabidhiwa.
Ikiwa ni moja ya kampeni zinazotolewa na Habitat for Humanity Tanzania ya kuhamasisha wananchi kujenga nyumba salama na imara kwa bei nafuu kwenye sehemu ambazo ni hatarishi. Kwa kuanzia, shirika la Habitat for Humanity Tanzania limejenga nyumba 8 bure kwa wakina mama wenye nyumba duni ambao walikuwa wapo kwenye hatari ya kupitiwa na maporomoko ya tope wilayani Hanang. Nikiripoti kutoka hapa Hanang ambapo maporomoko ya tope yalitokea Disemba mwaka jana, ni mimi Alisante Mkumbo wa ITV.